Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu, kisha tuendelee na wakati huo. Baba, tunakushukuru, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Asante kwa siku ya leo, kanisa lako tunakuinua mikono yetu kwako Bwana. Tunakushukuru kwa wingi wa rehema zako juu ya nchi yetu, kwa wingi wa rehema zako juu ya Tanzania. Barasita paradira sashate kepetonsa parakita lipasuta kapakai rate keseketeke lebrando zukatakai zimentelieteke barasiatakai shataka pakai makazoko pakai liberosa tekedea ratesha talira rakatakabahaya bakazukatakaya ekamasoko brenezikataka balego breneshata kabaha katakira barasiana na masikataka lebrando zoko paka libasakatakabaha. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, hapana Mungu mwingine, hapana mfalme mwingine. Zemarunze mendelira barada bahase tekea zialago brenesha taka likataka paka emakazuka takabayande lebrento sore bahazekea zikabashata kabaha lebrakosi kataka. Asante kwa ajili ya watu wa Tanzania, asante kwa rehema zako juu ya viongozi wa nchi yetu. Wewe Mungu wetu, wewe Bwana wetu, wewe mfalme wetu. Balakataka bayasia zibaramashata kaba ekezoko takabarida lakunemesika taka makazika taka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu, wewe ni Bwana wetu. Asante kwa siku ya leo, asante kwa kanisa lako Bwana, asante kwa wakati huu ambapo tunasikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, mioyo yetu ina shauku na wewe tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa uwezo wako wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamshangilie Bwana, haleluya. Saidie kumsalimia jirani yako, mwambie hongera kwa kuwepo siku ya hii ya leo. Ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024. Hautaiona tena, lakini heri kuwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga tena mkono wako. Haleluya. Sema heri kuwepo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema heri, heri, heri siku moja katika uwepo wako kuliko nini? Miaka 1000. Wangapi wanafurahi kuwepo nyumbani mwa Bwana? Kama unachukia kuwepo nyumbani mwa Bwana una matatizo kidogo, na unione kwa ajili ya tiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanafuraha kuwepo nyumbani mwa Bwana? Daudi unajua alisemaje? Na alifurahia waliponiambia na twende nyumbani. Kwa ilipotangazwa tu kwamba okay, Jumapili ibada ni saa fulani, ndani yangu nilisikia nini? Sema ninafurahia. Shangwe, shangwe, shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza ukaketi katika utukufu tu katika uwepo wa Bwana, na tunamalizia mwaka huu na Mungu ni wa ajabu. Amen. Mungu ni wa ajabu. Mwaka mpya utakuwa ni Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tulikuwa na Christmas Jumatano, lakini tuna mwaka mpya Jumatano. Na Roho Mungu ameweka somo hili ndani yangu muda mrefu, lakini hizi wiki mbili amekuwa akilisisitiza, na leo hii tunaanza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaanza somo jipya mwisho wa mwaka. Somo linasema, Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu kile cha Mathayo, Mhubiri sura ile ya 7, tunaanza mstari ule wa kwanza. Kabla sijasoma somo, ngoja tuanze na mstari huu. Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza.
Mhubiri 7:1. Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema heri Mhubiri sura ile ya 7. Naona tuko slow kwenye kufungua. Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza. Anasema heri sifa njema.
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Tusome tena kwa pamoja. Anasema heri sifa njema.
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Hapo hapo turudie tena, heri sifa njema.
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Mwangalie jirani yako mwambie heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema heri sifa njema. Sasa marhamu maana yake ni manukato, mafuta, perfume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linasema ni heri kuwa na sifa njema kuliko marhamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Heri sifa njema. Maana yake kuna namna ambavyo sifa njema huwa inatoka kwa mtu au inamtangulia mtu kuliko hata mafuta anayojipaka, kuliko hata harufu alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Twende tena kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ile ya 11 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 6. Mithali 11 mstari ule wa 5 mpaka ule wa 6. Na neno la Mungu linasema, Mithali 11:5 mpaka 6, neno la Mungu linasema haki yake mtu mkamilifu.
Haki yake mtu mkamilifu itamwongoza njia yake, bali mtu mwovu ataanguka kwa uovu wake. Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tusome tena kwa pamoja, nasema haki ya mtu mkamilifu.
Haki yake mtu mkamilifu itamwongoza njia yake, bali mtu mwovu ataanguka kwa uovu wake. Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
Haleluya. Somo ni kujenga tabia njema. Mwambie jirani yako kujenga tabia njema.
Kujenga tabia njema.
Tabia njema inajengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kwenye hii Mithali 11 mstari wa 5 mpaka wa 6, kwenye haki yake sema tabia yake. Kwa hiyo tunasoma tukiweka kwenye haki tunaweka nini? Tabia yake. Bwana Yesu asifiwe. Sema tabia yake mtu mkamilifu.
Tabia yake mtu mkamilifu itamwongoza njia yake, bali mtu mwovu ataanguka kwa uovu wake. Tabia yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii Mithali 11 mstari wa 5 hadi wa 6 inaongelea kuhusu tabia njema.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tabia njema ya mtu itaongoza njia yake. Itaongoza njia yake. Tabia ya mtu. Na tabia nimekuambia inajengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tabia inajengwa, inatengenezwa.
Tabia inajengwa, inatengenezwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wazazi wanapopata mtoto kuna namna wanatakiwa wamtengeneze kwa tabia fulani.
Haleluya.
Wasiposhughulika naye atakuwa kitu cha ajabu. Anasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nini? Na ulimwengu. Maana yake kuna mafunzo fulani. Anasema mlee mtoto katika njia ipasayo hata iache hata atakapokuwa mtu mzima. Mafunzo yale yanajenga tabia fulani. Sasa kuna kujenga tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu cha muhimu sana. Hebu mwambie jirani yako ni kitu cha muhimu sana.
Ni kitu cha muhimu sana.
Tabia yako njema
Tabia yako njema
itakusaidia kutimiza kusudi la Mungu duniani. Unanisikia vizuri? Tabia yako njema itakusaidia kutimiza kusudi lako la Mungu Duniani. Ndio maana tunasema heri sifa njema. Sifa njema haupewi kwa sababu unapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sifa njema haupewi, watu hawamsifiagi mtu au mtu haweki alama katika maisha ya watu kwa sababu anavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haweki alama katika maisha ya watu kwa sababu labda anaendesha chombo kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema sifa njema ni matokeo ya tabia njema. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani ananisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako, jenga tabia njema.
Jenga tabia njema.
Nina mifano kibao zaidi ya 10 ya watu kwenye Biblia ambao walipotea, walipoteza kusudi lao. Lakini ukiangalia nini hasa walikosa? Tabia njema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Walikuwa na tabia mbaya, wakapishana na kusudi la Mungu. Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua katika kanisa lile la mwanzo, wakati watu wamezidi kuongezeka katika nyumba ya Mungu, Biblia inasema mitume wakasema, mchague watu miongoni mwenu wanaoonekana na kushuhudiwa ya kuwa ni watu nini? Wema. Hebu sema watu wema. Oh, sema tena kwa sauti, watu wema.
Watu wema.
Sikiliza, lile kanisa lilikuwa kanisa lililojaa Roho Mtakatifu. Lilikuwa kanisa linafurika nguvu za Mungu, ishara na miujiza. Ni watu waliozaliwa mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mitume walisema tunataka sio tu watu wanaonena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hatutaki tu watu wanaoimba kwaya. Tunataka watu walioshuhudiwa. Manake kuna shuhuda kati ya watu kwamba fulani ni mtu mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fulani ana roho ya Mungu ndani yake. Fulani, oh, hakika ni mtumishi wa Mungu. Kama unanielewa vizuri, hebu punga mkono wako namna hii. Maana yake tabia njema inaendana sana na kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe. Inaendana sana na kiroho chako. Na sio wewe mwenyewe useme kwamba mimi nina tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watu wengineo washuhudie. Biblia inasema yule mtoto akakua akimpendeza Mungu na nani? Sema akimpendeza Mungu na nani? Hebu sema wanadamu.
Wanadamu.
Maana kusema tu mimi cha muhimu nampendeza Mungu, hawa watu watajua wenyewe. Watakavyoniona watajua mwenyewe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasema haijalishi watu wanasema nini juu yako, wewe fanya unachoona kizuri ndani yako. Uongo wa shetani. Mwambie jirani yako, uongo wa shetani.
Uongo wa shetani.
Inajalisha sana watu wanaongea vipi kuhusu wewe, hasa watu walioko katika mzunguko wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nisikilize vizuri, hasa watu walioko katika nini? Mzunguko wako. Maana ni watu ambao Mungu amewaleta kwako. Wanatakiwa waione nuru yako. Wamtukuze nani?
Mungu.
Mbona wachache wanaitikia? Wamtukuze nani? Bwana Yesu asifiwe. Sio waseme huyu Mungu unamtaja kila siku Mungu gani? Kwa sababu hujajenga nini? Tabia njema. Hebu sema tabia njema.
Tabia njema.
Mwambie jirani yako, heri sifa njema.
Heri sifa njema.
Oh, unajua watu wengi wanatumia muda mrefu kujitengeneza miili yao. Na hata neno la Mungu linawaambia wanawake ndio wanaongozwa wa kujitumia muda. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Sio kwamba kujipamba ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ila ukiwa mtu mbaya, yale mapambo unakuwa kama kikatuni. Umenisikia vizuri? Ushawahi kuona mtu kila akipambana kujilemba watu hawaoni kitu. Akifungua kinywa tu kila mtu Sio kwamba ananuka mdomo, maneno yanayotoka ndani yake, vitu vilivyomo ndani yake vinaharibu hali ya hewa yote.
Ndio anasema kujipamba kwenu kuwe kwa nini? Kwa utu wa ndani, ule usioonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba mtu akiongea, akitenda, unajiuliza huyu ametokea wapi? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Huyu ni wa wapi? Amelelewa tamaduni zipi? Unakuja unafuatilia, unajua, oh, huyu ni wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni wa ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Oh, malega bahazata. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Farao alipomkuta Yusufu akashangaa, akamuuliza, wewe watu wako ni watu gani? Maana hii ni brandi tofauti. Anasema tupate wapi mtu kama huyu? Watu wanasemaje huko kwenu? Bwana Yesu asifiwe. Ofisini kwako watu wanasemaje kuhusu wewe? Wafanya biashara wenzio, wauza nyanya wenzio, watu wa gengeni, wakulima wenzio, wafugaji wenzio, wana ushuhuda gani kuhusu wewe? Usiniangalie mimi, jiangalie ndani yako. Wanasemaje? Bora hata mimi nisienda kanisani. Maana yake jina la Bwana halipewi sifa tena, linatukanwa katikati ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema heri sifa njema.
Haleluya. Heri sifa njema.
Mwambie jirani yako heri sifa njema.
Heri sifa njema.
Nimekwambia sifa hazitokani na vile ulivyo, ila vile ambavyo unadhihirisha kwa watu, sio muonekano. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabia njema.
Haleluya.
Sasa kwenye Biblia tuna mifano mingi ya watu ambao tabia zao ziliharibu hatima zao. Amen. Ngoja tuanze kuangalia. Mtu wa kwanza anaitwa Naamani. Sema Naamani.
Naamani.
Ushawahi kumsikia Naamani? Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza. Jina la Yesu ni kuu. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema basi Naamani
Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Rudia tena.
Lakini alikuwa mwenye ukoma.
Umesikia vizuri hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema huyu Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi la nini? La Sham. Alikuwa ni mtu mkubwa mbele ya bwana wake. Anasema mwenye kuheshimiwa kwa sababu kwa mkono wa Bwana. Haleluya. Hebu sema Bwana anatawala juu ya mataifa yote.
Bwana anatawala juu ya mataifa yote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hawa Washami hawakujua kwamba, walijua tu wanashinda kwa nguvu zao, lakini kumbe Bwana aliwapa kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana aliwapa nini? Kushinda, kwa sababu alikuwa na kusudi na ushindi wao kwa nyakati hiyo.
Kushinda.
Kwa sasa huyu alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa sana. Alikuwa ni hodari wa vita. Sema hodari wa vita.
Hodari wa vita.
Lakini kasoro moja tu, alikuwa na nini?
Na ukoma.
Alikuwa na ukoma. Kuna namna mbili ambapo naweza nikakuelezea hapo. Alikuwa na ukoma. Maanake pamoja na sifa zote, pamoja na uzuri aliokuwa nao, pamoja na uhodari aliokuwa nao, lakini alikuwa na kasoro ya ukoma. Alikuwa na kasoro ya ukoma. Na ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari sana wakati huo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukoma unakuua taratibu. Unatafuna mwili wako taratibu. Kuna viungo vya mwili wako unaanza kupoteza hisia zake.
Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ya kuhisi inaanza kupotea taratibu na kutafuna.
Haleluya.
Lakini sio hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukoma ulikuwa unawatenga mtu na jamii. Mtu yoyote aliyegundulika ana ukoma hakutakiwa kuishi na nani? Na watu. Watu walikuwa wanamweka mbali. Unasikiliza vizuri?
Amen.
Kwa huyu jamaa hodari wa vita, anafanya vizuri, wa kuheshimiwa sana, lakini watu wanamweka mbali kwa sababu ana nini? Sema ana ukoma.
Ana ukoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nakupa mfano. Ushaikuona mtu anafanya kitu anachokifanya vizuri sana, lakini tatizo tu kila mtu yule ni jeuli, hakuna anayetaka kufanya naye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yule ni mvivu, hakuna anayetaka kufanya naye kazi. Kwa ukoma ulikuwa dosari kwa huyu mtu. Na mojawapo nilikuwa nasoma, na ukiingia ndani zaidi utaelewa, mojawapo ya tabia za watu wenye udhaifu wa namna hiyo, hasa ukoma, Bwana Yesu asifiwe, ni watu wanaokera. Ushakuta mtu anakera? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawajali chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Hawajali nini? Chochote kile. Kwa ni watu ambao wanakera, na jamii ilikuwa inawatenga kwa sababu mbalimbali. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nani ananielewa hadi hapo? Tuko vizuri eh? Tabia njema, sema heri sifa njema.
Heri sifa njema.
Sasa huyu Naamani, ukisoma hiyo habari yote, utasoma wewe mwenyewe, alikuwa amechukua binti wa Kiisraeli kama house girl ndani ya nyumba. Yule binti akawa anamwambia mama mwenye nyumba mara nyingi, anamwambia yani huyu angekuwepo katika ile nchi inayotoka mimi, kuna mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Angemshika tu na ukoma wake ungeondoka. Angemwombea na ukoma wake ungeondoka. Sasa kwa sababu hilo lilikuwa ni tatizo, Biblia inasema Naamani akampelekea mfalme habari hizo, na mfalme wa Shami akaandika waraka akampelekea mfalme wa Israeli, nataka umponye mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unajua mfalme wa Israeli aliposoma huo waraka akasema huyu jamaa anataka ugomvi. Sasa mimi nakuponya ukoma wapi na wapi? Hii ni sababu ya vita hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elisha mtu wa Mungu akasikia, akasema mwambie huyo mtu aje na atajua ya kwamba yuko Mungu, yuko nabii wa Bwana katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko pamoja hadi hapo watu wa Mungu. Haleluya. Lakini tukienda zaidi, nataka usome mstari ule wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari ule wa 9. Kuna kitu tena hapa cha kujifunza. Biblia inasema basi
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, naridhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, akasema, je, Abana na Falpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Sema heri sifa njema, tabia njema.
Haleluya. Heri sifa njema, tabia njema.
Kwa huyu Naamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusoma tu unakuja kuona alikuwa ni kiburi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuwa mtu wa kupewa maelekezo, mtu ambaye hasikii mtu, kwa sababu nafasi yake tu ni jemedari. Ni mtu wa kusema wewe kule, wewe pale, wewe chuchumaa, wewe hivi. Kwa haya ndio amekuwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa ameenda kwa nabii wa Mungu. Nabii anamwambia nenda kwanza kaoge. Unajua nabii anatuma ujumbe, ambe mwana mwambieni akaoge mara 7. Anasema hata jaja kuniona. Maana mimi nanuka au? Anasema huko nilikotoka kuna mito mikubwa. Huyu mtu wa Mungu mtu gani? Kile kiburi kinainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Ile namna inainuka ndani yake. Anaanza kuongea kwa dharau kwamba huyu Yordan ni mto gani? Nimeacha mito mikubwa huko. Hujaniambia nikaoge Yordan. Lakini sikiliza, kumbe kwenye neno hilo ndiko kuna muujiza wa maisha yake yote. Lakini kwa sababu ya vile alivyo, kwa sababu ya tabia alionayo ya kutojali, ya kutoheshimu mtu, ya kutosikiliza mtu, anaenda kupishana na hatma yake. Kwa akaondoka kwa hasira. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unawafahamu watu ambao huwa wanazira kwa ajili ya vitu vidogo tu? Na wewe mmoja wapo eh? Basi bwana Jenga tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri? Mwambie jirani yako, jenga tabia njema.
Jenga tabia njema.
Kwa hiyo Mungu, huyu ni Mungu. Unajua Mungu anafahamu mioyo ya watu. Kwa nini alimwambia Elisha aseme maneno haya? Kwa sababu alitaka kumnyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kumwambia wewe sio lolote, si chochote.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nenda kaoge Yordani. Inawezekana wageni wengine aliona pale wanapokelewa, wanaingizwa ndani kwa nabii, lakini wewe nenda kaoge. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mwambie jirani yako nenda kaoge. Nawaza sana alijisikiaje Naaman? Unajua hakuwa na safiri peke yake, alikuwa na vikosi. Amekuja pale na utisho wote. Alafu mtu hata kumpokea ampokee. Kwa hiyo akaondoka kwa hasira. Wakiwa njiani, watumishi wake nadhani walikuwa wanamuogopa. Lakini bwana angekwambia niletee ndevu za sisimizi, si ungeleta? Yaani angekwambia kitu kikubwa, si ungefanya? Mbona amekwambia jambo nini? Dogo sana. Amekwambia jambo dogo sana. Ngoja. Ngoja nikaoge. Nisipopona hatanieleza vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo anaenda kuoga. Na ukisoma habari, alipojichovya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya saba, ngozi yake karudi kama mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini angeamua kukaidi, angeamua kukaza shingo kwa sababu ya nafasi yake, kwa sababu ya vile anavyojiona, angekuwa amepoteza. Hivi unajua kuna watu wengi wanapishana na baraka za Mungu hata leo kwa namna hiyo. Mchungaji anaweza kuambia maelekezo madogo sana. Neno la Mungu linaweza kusema maelekezo madogo sana. Lakini wewe kwa sababu ya namna iliyo ndani yako unashindana hata na neno la Mungu. Unapingana hata na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema nini Bwana? Kwa nini unaongea hivyo? Kwa sababu na wewe unanena kwa lugha. Si ndio?
Kwa sababu na wewe unaomba, sababu na wewe unajua kushuhudia, sababu na wewe unafanya hivi, unaimba vizuri. Tabia njema. Mwangalie jirani yako, mwambie jenga tabia njema.
Jenga tabia njema.
Mwangalie tena usoni, mwambie ndugu yangu, jenga tabia njema.
Ndugu yangu, Jenga tabia njema.
Utapishana na kusudi la Mungu.
Utapishana na kusudi la Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtu wa pili, tumwangalie mtu anaitwa, huyu tunamfahamu sana, anaitwa Esau. Namfahamu Esau? Esau. Mwanzo 25. Esau alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Isaka. Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahim ambaye tunasema ni baba yetu wa imani. Kwa hiyo Ibrahim alimzaa Isaka. Isaka alipopata mke, Biblia inasema watoto wakashindana tumboni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akaenda kuuliza kwa Mungu, nini mbona mke wangu anapata shida? Maana mangumi alikuwa anapigana toka tumboni. Akamwambia mataifa mawili yako ndani yako. Anasema na mdogo atamtawala mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo watoto wakazaliwa. Biblia inasema wale watoto wakakua. Sasa utaona kwa nini Mungu alisema kile alichokisema. Mathayo Mwanzo sura ile 25 mstari wa 27 tuanzie. Neno la Mungu linasema watoto wakakua. Mwanzo 25 mstari ule wa 27. Anasema watoto wakakua, watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani.
Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani.
Naomba tusome tena. Watoto wakakua.
Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani.
Notive, huyu jamaa sifa yake ilikuwa ni nini? Mwindaji. Hana chochote kingine. Alafu Biblia inasema Yakobo alikuwa ni mtu, sema mtu mtulivu.
Mtu mtulivu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema tena mtu mtulivu.
Haleluya. Mtu mtulivu.
Okay, akae hemani mwa Bwana. Kwa soma mstari unaofuata wa 28 anasema
Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa Esau ndio mkubwa mzaliwa wa kwanza, lakini ana matatizo. Ametoka kuwinda siku hiyo hajapata kitu. Anarudi anakuta mtulivu wa watu ameshaunga vitu pale vinanukia sana. Dengu linanukia. Yakobo amepika chakula. Esau anakuja anasema nipe nile. Anambia nikupe kule kwa masharti gani? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Yakobo kila kimtazama Esau aliona ana kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza vizuri? Kila akimwangalia Esau anaona huyu yani ana kitu cha thamani sana. Lakini Esau yeye mwenyewe hakuona kama hicho kitu kina maana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuona kama hicho kitu ni cha muhimu kabisa. Na Esau alikuwa ni mtu wa mizaha. Sema mtu wa mizaha.
Mtu wa mizaha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anamwambia bwana, nipe chakula.
Haleluya.
Nikamwambia sasa kama unataka hiki chakula, niapie leo unanipa mimi haki ya uzaliwa wa kwanza. Akasema mimi haki ya uzazi itanisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushaikuta watu wanaongea kwa namna hii? Vitu vya maana wanavisema kwa wepesi. Anambia haki ya uzazi itanisaidia nini? Kwanza hapa ninakaribia kufa. Hiyo haki ya uzazi nitaipeleka wapi? Ushawahi kuona mtu anakufa kwa sababu amekosa mlo mmoja? Maana yake alidharau kabisa ile haki. Alidharau kabisa ule mbaraka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Katika Waebrania Paulo anaelezea, anasema mtu asiyemcha Mungu, mtu asiyemcha Mungu, maana yake mtu asiyeheshimu mambo ya kimungu. Alijijengea utaratibu wa hivyo, alijijengea tabia za hivyo. Inawezekana toka utotoni wanalelewa, wanafundishwa mambo ya kimungu, lakini Esau yeye alikuwa akiyapuuzia, hakuyapa umuhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Hakuyapa umuhimu. Hata ilipofika wakati wa kuoa, Biblia inasema Esau akachukua tu mwanamke Mhiti, ambao katika nyumba ya Ibrahim walikuwa waruhusiwi kuoa wanawake wa eneo lile. Walipotaka kuoa, Ibrahimu alirudi nyumbani kwao wakaoe. Lakini akachukua tu mke, yani akaenda akajiokotea tu hapa Bamedi, akaingia naye. Ndoa imeisha. Biblia inasema Isaka na Rebeka wakaugua roho zao kwa vile alivyofanya. Kuna mtu ambaye anajiita hapa, mimi wasijali. Taniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hakuthamini vitu vya kimungu, hakuthamini namna za kimungu, hakuchukua hatua za kimungu. Vilikuwa ni upuuzi kwake. Alikuwa ni mtu wa mizaha. Kwa hata siku ile alijua tu, anamwambia Esau, anamwambia Yakobo, leo nakupa haki ya kuzaliwa. Lakini alijua hapa nasema tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tu nipate chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea tu, na mzuga tu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hakujua kumbe yale anayoyasema yana athari ya maisha yake yote. Biblia inasema toka siku ile alidharau haki ya uzaliwa wa kwanza, alidharau baraka za Bwana. Na ulipofika wakati Mungu akafanya namna, baraka zikamwangukia Yakobo. Biblia inasema akaitafuta hata kwa machozi, hakuipata. Esau akamwambia, nimembariki. Isaka akamwambia, nimembariki ndugu yako, naye atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anasema asiwepo asiyemcha Mungu kama Esau. Kumcha Mungu ni tabia za kila siku, tabia za wewe kwenda kanisani, tabia za wewe kuishi na watu vizuri, ni tabia za utaua za kila siku. Huwezi ukawepo kanisani unaongea hivi alafu mtaani unaongea kama usiyemjua Mungu, ukatarajia baraka hizi ambazo unasema pokea zifanye kazi. Haiwezekani, kwa sababu kila zikija zinakuta wewe ni mtu tofauti na uliyepo kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako, mwambie jenga tabia njema.
Jenga tabia njema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia inamkost Esau, anapoteza urithi wake.
Haleluya.
Wapo watu wengi kwenye Biblia. Ukisoma habari za Ruben, mtoto wa kwanza wa Yakobo, Ruben baba yake amewekeza sana, anasema Ruben, wewe ni malimbuko ya nguvu zangu. Maana aliwekeza kama mzaliwa wake wa kwanza.
Lakini anasema umeluka mpaka kama maji. Tabia imemuondolea ukuu, imemuondolea uzaliwa wa kwanza. Unakuja kwa Simon na Lawi kwa sababu ya hasira nao, tabia ile inaondolea uzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikiliza mtu wa Mungu? Haleluya. Mwangalie Samsoni, amepakwa mafuta na Bwana, anadhihirisha roho wa Mungu kila wakati anapotaka. Lakini kilichokuja kumfanya akatobolewa macho sio kwa sababu Mungu alimwacha, ila ni tabia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alijihusisha na watu ambao hawakutakiwa kujihusisha. Makahaba ndio walikuwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mradi tu akifanya hivi nguvu zinatokea. Halikuwa tatizo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unafanya kitu ambacho sio sahihi, unajua nikinena kwa lugha mambo yatakaa sawa. Unaongea vitu visivyo sahihi, baadaye unarudi unanena kwa lugha, unajidanganya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atafanyaje? Atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tabia ni kitu kizuri sana, ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tabia yako itabeba hatima yako. Kweli hatima zetu zipo katika ulimwengu wa roho, lakini zinahitaji namna ya kimwili ili ziweze kudhihirika katika huu ulimwengu wa mwili. Umenisikia vizuri? Tuna hatima katika ulimwengu wa roho. Mambo matukufu yamesemwa kwa ajili yetu katika ulimwengu wa roho, lakini tuko katika huu ulimwengu wa mwili. Kwa ili aweze kudhihirika, lazima yapate msingi mzuri katika namna ya kimwili. Heri sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Wakorintho wa pili sura ya 6 tunamalizia hapa. Mstari ule wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6. Tunasoma mstari ule wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3, neno la Mungu linasema tusiwe kwazo la namna yoyote.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe.
Mstari unaofuata anasema bali
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema, kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika utulivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika kweli, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote. Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema bali katika kila neno, kila jambo tujipatie nini?
Sifa njema.
Sifa njema. Anaelezea vitu vyote, hata katika Roho Mtakatifu tujipatie nini? Sifa njema. Katika elimu tulionayo tujipatie nini? Sifa njema. Katika nguvu za Mungu tujipatie nini? Sifa njema. Haleluya. Na mtu ananisikia vizuri? Haleluya. Sasa ni Roho wa Mungu anasema na wewe. Tunaingia 2025 siku chache zijazo. Anza kutengeneza mambo yako vizuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Tengeneza mambo yako vizuri. Usiwe kama Esau. Hata Esau alijiona ni mjanja. Usiwe kama Samson. Alijiona na nguvu, hakuna kitu kinaweza kumwangusha.
Akaangushwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Usiwe kama Ruben, jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Usiwe kama Yuda Iskarioti. Hata Yuda Iskarioti hakufikiria kama atamsaliti Yesu, lakini moyo wake taratibu taratibu, kwa vile vitu alivyokuwa anafanya, ukapelekea uharibifu. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Hebu simama kwa miguu yako. Jenga tabia njema. Jenga tabia njema. Tabia yako njema, anasema haki yao wenye haki itawaokoa, itaongoza njia zao, itaongoza njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mtu mmoja ni producer wa muziki Tanzania maarufu sana, anatengeneza nyimbo vizuri sana, sauti kiwango cha juu sana, hakuna mfano wake. Lakini shida alionayo, kazi yako ukimpa hawezi kufanya mpaka umsimamie. Usipokuwepo hapo haifanyi, italala. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukoma alionao. Kwa taratibu hayo matatizo yakafunika uzuri wote aliokuwa nao, watu wakamsahau. Anasema nahitaji maombi jamani. Sio maombi, unahitaji utengeneze tabia njema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio ujenge namna nzuri, jenga uaminifu, jenga kutegemewa, kuaminika katika mambo yote. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu kwa haya mambo tunajifunza. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu ni kwa wema wake amekukumbusha haya. Lakini naamini Roho wa Mungu amesema na wewe kuhusu vitu fulani, ameongea na wewe kuhusu namna fulani. Thank you Jesus. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Oh, hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata, zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.